Mnaona mijitu ambayo sasa hivi inachukua fomu. Ndugu zangu, hili bunge linaloenda la 2025 2030 tunaenda kufa ndugu yangu, waenda kutumaliza. Yaani hawa ndio watakuwa ile yes, yani iliyopitiliza. Yaani sasa hivi hakuna kitu Samia atataka kufanya kwenye nchi, atashindwa. Ndugu zangu, no one is coming to save us. Lazima tupambane tupate uchaguzi wa haki, lazima tupambane tupate reforms ndugu zangu, na kupambana ni sasa hivi, sawa? Yani mimi hapa niko tempted kuweka tarehe ya maandamano, lakini nataka tufanye vitu tofauti na ambavyo tumeshafanya zamani. Tumesha kupanga maandamano zamani, hayakutokea. Kwa hiyo lazima tufanye different this time. Tusifanye tu kampeni kwenye mitandao, lazima kuwe na organization kwenye ground. Kwa hiyo kitu cha kwanza sasa hivi, popote pale kwenye majumba yetu, kwenye vijiwe vyetu, tuanze kuelimishana kwamba tunaandamana. Popote pale ukimsikia mtu analalamikia hii serikali, anailalamikia CCM, ongea naye kuhusu maandamano. Yaani sasa hivi tuongee maandamano tu, sio tena sijui hakuna dawa, sijui hakuna nini Muhimbili, sijui barabara hivi, sijui deni la taifa, sijui uchaguzi usio na haki, sijui tunalazimishiwa viongozi wa CCM nchi nzima kwamba Tanzania sasa hivi hatuwezi kuchagua, hatuwezi kuchagua Watanzania, kura zetu hazina thamani tena. Tunachaguliwa kuanzia madiwani mpaka rais. Yani hatuna, we have to fight nchi irudi kwenye mikono yetu. Yani if you think kwamba sasa hivi things are bad, baada ya huu uchaguzi tusipofanya kitu ndio yani mambo yatakuwa mabaya zaidi ya hapa. Lazima tuandamane ndugu zangu, hakuna jinsi, haikimbiliki, hakuna jinsi. Na tukitoka, kila Mtanzania akitoka, kila mkoa, kila mji, kila Mtanzania akitoka kwa muda huo huo, time hiyo hiyo, hakuna kitu wanafanya. Tukitoka wote, Samia anakimbia nchi, tunapata reforms, tunaanza upya, tunaanza upya Tanzania. Hivi mmeona hiyo mijitu inayochukua fomu sasa hivi ndugu zangu, tunaenda kufa, tunaenda kufa ndugu zangu, we have to fight. So sasa hivi kila Mtanzania tuanze kufikiria kwanza, tuanze kufikiria tarehe ya maandamano, lakini cha kwanza tuelimishane sasa hivi, tuache kulalamika huko kwenye vijiwe, kwenye mabasi, tukipanda mabasi, tukiwa nyumbani na watu, tukiongea na ndugu zetu vijijini, tuongee maandamano tu, tusiongee kingine. Tumeshalalamika sana, hawatusikii kwa sababu wanajua hakuna tutakachofanya zaidi ya kulialia kwenye mitandao. Inabidi tuache kulialia ndugu zangu. Sasa hivi we have to take action. E Mungu, Tanzania. E Mungu, mimi hata sijui. Mmeona watu wa NEC sasa hivi watu ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi NEC sasa hivi wanachukua fomu za CCM ndugu zangu. Tume ya uchaguzi wamewekwa watu wa CCM. Ndugu zangu, tupambane. Tupambane, hakuna jinsi.